Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuangazie tiba asilia kupitia mti wa binzari ama manjano. Naam, tiba kupitia mitishamba, na hapa karibu tuangazie vile ambavyo unaweza kutumia binzari katika tiba asili. Kwa ujumla, binzari ni mti unaotumika kama sehemu ya kiungo katika chakula, hasa yale matunda yake yanayoota kama mizizi. Binzari inatumika katika matumizi mbalimbali, ikiwemo katika mboga, wali na katika baadhi ya vyakula. Katika ulimwengu wa tiba, binzari ni dawa nzuri sana, dawa ambayo inatibu maradhi mengi ikiwemo kuondoa nuksi, lakini pia binzari ni mvuto mkali katika mwili. Pia binzari inatibu pumu. Pia binzari inaondosha kitambi na kadhalika. Sasa twende moja kwa moja tukaangalie baadhi ya faida za binzari ama wengi tumezoea kuita manjano. Namna vile ambavyo unaweza kutumia binzari au manjano katika kutatua matatizo mbalimbali. Moja, binzari ni tiba ya kufungua vifungo vikali vya kichawi. Hata kama umelogwa utotoni, binzari ni tiba. Namna ya kufanya uweze kujitibu: chukua binzari ya unga ambayo haijachanganywa na viungo vya pilau. Chukua binzari ya unga safi yenyewe kama yenyewe, iwe ni kiasi cha kijiko kimoja. Changanya na chumvi ya mawe kiasi cha gao moja la mkono. Kisha changanya kwenye maji kiasi cha lita 10. Iache iyeyuke, chumvi iyeyuke na pia binzari yeyuke katika maji ya lita 10. Ikisha yeyuka vizuri, tumia maji hayo kuoga, huku ukinuia kuondosha vifungo vya kichawi katika mwili wako. Na tiba hii ni nzuri, itumie kwa muda wa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mara 4, yaani kila wiki tumia mara moja kuoga dawa hiyo. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, changamoto ambayo inakusumbua kama ulirogwa tangu ukiwa mtoto, basi utakwenda kuondosha vifungo vyote. Kumbuka, tumia huo mchanganyiko kwa wiki mara moja, ambapo kwa mwezi tumia mara 4, yaani kila wiki mara moja. Ukitumia mara 4 utakuwa tayari umejitibu changamoto ambayo inakusumbua. Lakini binzari ni dawa nzuri ya kukupa mvuto wa kukubalika katika mapenzi. Chukua binzari kiasi cha kijiko kimoja au vijiko viwili, kisha changanya na asali vijiko viwili. Kisha binzari na asali koroga vizuri vichanganyike. Ukisha changanya vizuri, weka katika maji ya kuoga. Hayo maji ya kuoga nuia upate mvuto wa kukubalika katika mapenzi, ukubalike kazini, katika biashara na kadhalika. Ama kwa hakika ukifanya hivyo utakuwa na mvuto mkali sana. Dawa hii unaweza ukaifanya kwa wiki mara moja au mara mbili tu, kazi inakuwa imeisha. Lakini pia binzari ni dawa ya kutibu pumu. Naam, binzari ni dawa ya kutibu pumu. Chukua kijiko kimoja cha binzari, changanya katika glasi ya maziwa fresh ya moto. Naam, kijiko kimoja cha binzari changanya katika maziwa fresh ya moto. Kisha tumia kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Ni tiba nzuri ya pumu. Kingine kupitia hapa binzari ni kujuze tu kwamba binzari ni dawa nzuri ya kuondosha kitambi na unene. Namna ya kujitibu changamoto ya kitambi na unene: chemsha maji yao ya vuguvugu. Kisha katika hayo maji weka kijiko kimoja cha binzari. Pia weka limao moja katika hiyo glasi yako. Kisha kunywa asubuhi na jioni glasi moja kwa muda wa wiki 2. Nikwambie changamoto ya kitambi na unene itakwenda kuondoka. Naam, chemsha maji glasi moja yawe vuguvugu, alafu katika hayo maji glasi moja ya vuguvugu weka kijiko kimoja cha binzari. Pia weka na limao moja katika hayo maji.
Kisha uwe unakunywa asubuhi glasi moja na jioni pia glasi moja kwa muda wa wiki 2. Changamoto itakwenda kuondoka moja kwa moja ya kitambi na unene. Itakuwa vizuri ili upate matokeo ya haraka zaidi kipindi watumia hiyo tiba, huku pia unafanya mazoezi. Itakusaidia sana hiyo kuondosha kitambi na unene. Lakini pia binzari ni dawa nzuri kwa mama ambaye amejifungua na anachezewa yeye na mtoto wake. Kama umejifungua alafu unahisi kuna mambo hauelewi, mwanao ama wewe mwenyewe wachezewa kishirikina, nikwambie tu binzari inaweza kukusaidia. Cha kufanya, chukua majani ya kivumbasi. Naam, tafuta majani ya kivumbasi. Ukishapata majani ya kivumbasi, yaweke katika sufuria yako nzuri tu, sufuria kubwa. Weka maji humo, alafu weka unga wa binzari vijiko 2 au vijiko 3. Kisha chemsha huo mchanganyiko wako vizuri, majani ya kivumbasi na vijiko 2 au 3 vya unga wa binzari. Chemsha vizuri, alafu mama mjamzito tumia kujifukiza kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 20. Fanya hivyo, jifukize, na ukimaliza kujifukiza hayo maji tumia kuoga na kunawia sehemu za siri. Changamoto za mama kuchezewa kishirikina, na hapa nazungumzia mama ambaye amejifungua. Naam, tumeangazia hayo mawili matatu, vile ambavyo unaweza kutumia binzari katika tiba.